Angalia PerfectoTV for the latest trending news, music, fashion and sports.
Na pia Hamisi Mwijuma, kazini yake Hamisi Mandi B Dozen, Mwana FA, msomi wa Masters of Science in Finance, mwenye hit songs kadhaa zilizoacha alama kwenye mzunguko wa sisi Waswahili kila tunapopiga story na Mwana FA. Leo mchizi amefunguka kuhusu hali ya muziki wa Bongo Fleva kwa sasa hivi ukilinganisha nilivyokuwa miaka ya nyuma na mabadiliko yake, playlist za ma DJ na biashara ya huu muziki, huku akimtaja mmoja kati ya wasanii waliowahi kuhit kitambo kuwa hakuwa msanii mkali.
Mimi nafikiri shida iko kwenye politics zinazozunguka mziki, sio mziki. Unajua, kwa mfano Sudi akifanya wimbo mzuri ambao mimi nafikiri ni mzuri, afu mimi nikafanya wimbo mbovu, watu wanaosikiliza wataamua, unajua. Hata kama wamepangwa wamefanya nini, lakini kiroho watakuwa wanajua huu mkali kuliko huu, kikweli kabisa. So kinachonipa shida ambacho kinanisikitisha na kinanikwaza ni politics zinazozunguka mziki. Saa nyingine mtu alisema juzi eti ma DJ hawana playlist, wana playlist. Sijui kama umenifahamu. Kwa hiyo kuna shida kama hizi, kuna siasa zinazozunguka mziki. Siasa ziko kwenye kila kitu, wala sio big deal. Lakini nafikiri siasa zimeumeza zaidi mziki, umekuwa biashara ya mziki ni kubwa kuliko mziki wenyewe. Lakini swala la mtu gani sijui kaamua kufanya wimbo gani wala sio kitu kigumu. Hata zamani muda mwingine nilikuwa nashangaa kulikuwa na watu kama kina Marehemu John Mjema wanafanya mziki, bwana mziki wake mbaya huyu umepigwa vipi, lakini it's so good ndo mziki unalia hivyo sasa. Lakini siasa zilikuwa haziuzidi mziki, kwa hiyo unasikiliza John Mjema analia, lakini hapo hapo atakugongea moja hivi imegongwa na P-Funk hivi nzito fulani, tunahama. Na siasa kwa sababu zilikuwa hazijaugubika mziki, mziki mzuri ukawa bado unashika. Haukuwa mzuri, rest in peace, lakini mziki wake haukuwa mzuri. Mziki wa John Mjema ulikuwa mzuri? Haukuwa mzuri na shapata kitu chake. Haukuwa mzuri. Alikuwa mwanamuziki ana juhudi, na mimi alikuwa rafiki yangu kabisa, na alikuwa na juhudi, lakini nafikiri alikuwa anafanya muziki mmoja, yani natafuta maneno sahihi ili isi sound vibaya, kwa sababu hawezi kuja hapa akajitetea. Nafikiri tuliacha hili swala. Nafikiri tuli skip. Katangulia mbele zake, kwa sababu mtu mwingine pengine angekuwa na kifua angekuja kunibishia, lakini hapa hawezi, tutakuwa nafanya vibaya. Tuliacha.
For more exclusive kutoka PerfectoTV, subscribe kwenye YouTube. Na pia unaweza kufollow PerfectoTV on Instagram na Perfect Crispin on Twitter, Instagram na Facebook.